Ya kuwa Mkristo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunahitaji kuanza kufungua Biblia, na kabla hatujafungua kitabu hiki, twaomba Roho Mtakatifu apate kuwa pamoja nasi, afungue maneno haya yawe upanga unaokata kuwili, yakate kate dhambi zilizojificha ndani yetu, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Gharama ya kuwa Mkristo. Kuwa Mkristo inagharimu kiasi gani? Kuwa Mkristo inagharimu kiasi gani? Ndugu zangu, Ukristo ni gharama, na watu wengi hawajui gharama ya kuwa Mkristo. Wengine wanafikiri kwamba ukiwa unaitwa Petro au unaitwa Andrea, unaitwa Mary, unaitwa Ruth, hiyo tu inaweza kutosha wewe kuwa Mkristo. Hilo haitoshi. Kuitwa tu kwa jina linalopatikana ndani ya Biblia haitoshi kumfanya mtu awe Mkristo. Wengine wanafikiri kwamba ukiwa unakwenda kanisani, inapofika siku ya ibada unakwenda kanisani, hilo tu linatosha mtu kumfanya awe Mkristo. Ukristo inagharimu zaidi ya kwenda kanisani. Wengine wanafikiri kwamba ukiwa na dini tu, uwe bali una dini la Kikristo, uwe unaitwa Assemblies, Pentecost, nani na nani na nani, wanafikiri kwamba ukiwa na dini tu ya kuwa Mkristo inatosha kuwa Mkristo. La, Ukristo ni zaidi ya kuwa katika dhehebu fulani tu. Gharama ya kuwa Mkristo. Wengine wanafikiri kwamba ukiwa unarudisha zaka, unarudisha sadaka vizuri sana, wanafikiri kwamba hilo tu linatosha, ingawa ni la muhimu sana, lakini hilo tu halitoshi kumfanya mtu awe Mkristo. Ukristo ni zaidi ya kufanya hayo. Wengine wanafikiri kwamba ukiwa na cheo, uwe mtu mzito ndani ya kanisa, uwe mchungaji, mzee wa kanisa, uwe ni askofu, hilo tu linatosha mtu kuwa Mkristo. Ukristo ni zaidi ya kuwa na cheo chochote ndani ya kanisa. Wengine wanakwenda mbali kidogo, wanafikiri ukizaliwa na wazazi walio Wakristo, wanafikiri kwamba kwa kuzaliwa na wazazi walio Wakristo inatosha kumfanya mtu awe Mkristo. Kuzaliwa na wazazi walio Wakristo sio waranti ya kumfanya mtu awe Mkristo. Ukristo ni zaidi ya wazazi kuwa Wakristo. Na watoto wengi wa Wakristo hawajawa Wakristo mpaka leo, na Yesu anakuja, lakini hawajawa Wakristo mpaka leo. Mpaka leo hawajawa Wakristo mpaka leo. Wengine pia wanafikiri kwamba ukiwa unatoa fedha nyingi kwa kanisa, ukiwa unatoa michango mikubwa mikubwa, unajitolea, unatoa malaki ya fedha, mamilioni ya fedha, wanafikiri kwamba hilo linaweza kumfanya mtu awe Mkristo hata kama hana maisha ya Ukristo. Wanafikiri Mungu anaongwa kwa vitu hivyo. Gharama ya kuwa Mkristo ni zaidi ya hapo, zaidi ya hapo, zaidi ya hapo. Asubuhi ya leo nataka tujifunze jinsi gani mtu inamgharimu kuwa Mkristo. Gharama gani ambayo inamgharimu mwanadamu kuwa Mkristo? Angalia ukurasa 1032. Ukurasa 1032 ni kitabu cha Luka sura ya 14. Luka sura ya 14 na fungu la 26 mpaka fungu la 33.
Biblia inasema hivi: kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na ndugu zake wa kike, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Ukristo unaweza kukugharimu hata ikafikia hatua ukaachana na mke wako, ukaachana na ndugu yako, ukaachana na baba yako, ukaachana na uhai wako. 27. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kuteka mnara, kujenga mnara, asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumalizia baada ya kupiga msingi? Watu wote watakaoanza, watu wote waonao wakisema mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumalizia. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti ya amani, mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Nataka tueleze asubuhi ya leo, tusome na kujifunza inagharimu mtu kiasi gani kuwa Mkristo. Ukristo wakati fulani, rafiki zangu, inagharimu hata kutengana na wazazi. Ukristo wakati fulani inagharimu hata kutengana na mke wako wa kifuani unayempenda sana, lakini ni kwa sababu ya Ukristo unasema mama basi. Ukristo inafikia hatua inagharimu hata kuachana mume wako mpendwa, unasema ni kwa sababu ya Yesu mume wangu basi. Ukristo inafikia hatua inagharimu hata kumaliza nafsi yako, kutengana na uhai wako na kumaliza uhai. Gharama ya kuwa Mkristo si kitu cha kucheza cheza nayo. Watu hawajui Ukristo, wanajaribu Ukristo. Mambo yanapokuwa mazuri ni Wakristo, mambo yanapokuwa mabaya ni mapagani, mambo yanapokuwa mazuri ni Wakristo. Ukristo wetu ni wa kubonyeza bonyeza, wa kujaribu jaribu. Ukristo unagharimu na itagharimu watu wengi sana. Ukurasa, angalia Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya 3. Timotheo wa pili sura ya 3 ukurasa 1171. Timotheo wa pili, wale ambao wameanza Ukristo leo na juzi, nimeona niweze kutoa somo hili kwa ajili yetu sote. Mwelewe kwamba safari hii mnayoanza ni safari ya kukaa chini na kuhesabu gharama. Nitafika, nimeamua au ninajaribu? Timotheo wa pili sura ya 3 fungu la 12. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Wale wote ambao wameamua kuishi maisha ya utauwa, maisha matakatifu, wanajitakasa kwa safari ya kwenda mbinguni, kwa safari ya kwenda kutembea katika barabara za dhahabu na kufunguliwa milango ya lulu kwa bawaba zake ikiegezwa wakiingia, wataamua kuishi maisha ya utauwa, na kwa sababu hiyo watapata maudhi kwa ndugu zao, kwa jamaa zao, kwa Kwa kazi zao, kwa rafiki zao, kwa wake zao, kwa kila mtu. Wale ambao wameamua kwamba wanataka kuwa Wakristo wataudhiwa, wataudhiwa, watapata shida. Kwa sababu gani watapata shida? Shetani hataki awaachie. Kwa hiyo shetani atawaletea kila shida na matatizo. Kijana mmoja alipoamua kuwa Mkristo, baba yake akamwambia, mwanangu, mimi sitaki uwe Mkristo, sitaki imani hiyo, sitaki katika nyumba yangu. Yule kijana akasema, baba, mimi nimemwona Yesu, na kama alikufa kwa ajili yangu, mimi nitakuwa tayari kufa kwa ajili yake. Yule kijana akasema, nitakufa kwa ajili ya Yesu. Baba yake akamchukua, akamkunja, akamwingiza kwenye gunia, akafunga kwenye mdomo wa gunia, akabeba kichwani, akapeleka porini akiwa amebeba kiberiti. Alipofika porini, akachukua majani akaweka juu yake, akachukua kiberiti akawasha, akaondoka. Yule kijana akaanza kuungua ndani ya gunia, huku analia, huku analia. Mungu ni wa ajabu. Mzee mmoja akapita pale akakuta moto unawaka na mtu analia katikati ya moto. Akakimbia akafika pale akakuta moto unawaka, akachukua mchanga akamwaga kwenye gunia, akamtoa yule kijana. Ameungua sehemu yote hii. Hata leo ukienda kumuuliza atakuambia kwamba makovu haya niliyapata kwa sababu ya kuwa Mkristo. Ameungua na ana makovu sehemu zote hizi, mpaka leo yupo, ni mwinjilisti wa vitabu. Aliamua. Ukristo ulimgharimu sana. Ukristo, rafiki zangu, si wa mtu anakutisha na fimbo unasema basi. Hujawa Mkristo wala hujaamua kuwa Mkristo. Mtu anakutisha itakuua, unasema basi. Hujawa Mkristo. Ukristo unagharimu mpaka mtu inafikia hatua ya kufa. Gharama ya kuwa Mkristo. Funuo sura ya pili. Funuo sura ya pili. Funuo sura ya pili, kurasa 1203. Kurasa 1203. Nataka kujifunza juu ya maisha ya Wakristo wa kwanza. Wakristo wa kwanza ambao waliamua kuwa Wakristo. Funuo 2 fungu la 8. Na kwa malaika wa kanisa iliyoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Ukristo wakati fulani unaweza kuwafikisha mahali watu wakawa masikini kimwili, lakini mbele za Yesu, kwa sababu ya Yesu wamekuwa masikini. Yesu anawaona kama matajiri wa pekee. Fungu la 10. Usiogope mambo yatakayokupata. Bwana asifiwe sana. Wale wote ambao wamebatizwa, wale wote ambao wanaanza safari ya Ukristo, hii ni sauti ya Yesu inasema, usiogope mambo yatakayokupata. Usiogope, usiogope. Anasema hivi, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Hiyo ni miaka 10 hiyo, kutoka mwaka 303 mpaka 313. Uwe mwaminifu hata kufa. Yesu anasema Ukristo unagharimu mtu kuwa mwaminifu mpaka nini jamani?
Nitakupa taji ya uzima. Uwe mwaminifu mpaka kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Wale watakaotaka kupewa taji ya uzima, wale watakaotaka kukaribishwa katika mji wa Yerusalemu, Ukristo utawagharimu uaminifu mpaka kufa. Juzi nisikia mama mmoja amechapwa viboko, lakini hajafa. Si kama amerudi nyuma au ameacha imani, sijui. Lakini Yesu ananiambia hapa kwamba Ukristo unagharimu mtu mpaka anapoteza maisha yake. Siku moja nilikuwa nikizungumza na mtu mmoja, ananiambia, Bwana, sasa hii siku Mungu anasema tupumzike, tuache kazi, na mimi niko kwenye kazi nyeti, mimi ndio ninafanya shughuli zote hizi, nitaziachaje? Nikiacha nitafukuzwa kazi, na nikifukuzwa kazi nitakuwa na maisha mabaya, nitakosa hii gari, nitakosa mshahara, nitakosa maisha mazuri. Kamwangalia, nikamwambia huyu hajui gharama ya kuwa Mkristo. Gharama ya kuwa Mkristo ni kuwa mwaminifu mpaka uwe masikini, kama ni muhimu kuwa hivyo, na si hivyo tu, kuwa mwaminifu mpaka kufa. Rafiki zangu, maneno haya walikuwa wanaambiwa Wakristo wa kwanza ambao waliingia katika mateso makubwa chini ya mtawala mmoja aliyekuwa anaitwa Diocletian. Baadaye huyu alipoacha, mateso hayo yakaendelezwa na Galerius. Walikuwa na kusudi la kumaliza Wakristo katika zama zile za kwanza, kanisa lile la kwanza. Hao watu walikuwa na kusudi la kumaliza Ukristo duniani. Nataka niwaambie walichofanya. Walichoma vitabu vyote vilivyokuwa vinahusika na mambo ya Mungu. Na unajua, mama mmoja aliyekuwa ameokoa hii Biblia tuliyo nayo alichukua kitabu hiki akatengeneza mkate mkubwa, akaingiza kitabu hiki ndani ya mkate, akaondoka nao, akaingiza kwenye kikapu. Walipomshika wakakuta mkate ndani ya ule mkate kulikuwa na mkate wa nini jamani? Uzima. Akaokoa mkate wa uzima. Walikuwa wakichoma Biblia, wakichoma vitabu vya dini ili kukomesha Ukristo duniani, lakini mama akaokoa kitabu hiki. Walichoma na kubomoa makanisa, walifunga viongozi. Walikuwa wanamchukua mtu, wanaweka farasi pale, na farasi mwingine yuko pale, alafu wanafunga kamba mkononi, wanafunga kwa farasi, na huku wanafunga kwa farasi. Alafu mtu mmoja yuko pale kwa farasi, na mwingine yuko huko, na yeye amefungwa na kamba, na huyu farasi anavuta, na huyu farasi anavuta. Askari anasema 1, 2, 3, huyu anachapa farasi, huyu anachapa farasi. Na sasa Mkristo yuko katikati, mikono inang'oka kuanzia hapa inakwenda, mkono mwingine unang'oka unakwenda, anabaki hana mikono. Anaingia mwingine anafungwa kwa farasi, mwingine anafungwa kwa farasi. Na huyu anayeingia hapa alimuona mwenzake akifungwa kwa farasi, naye wanahesabu 1, 2, 3, farasi wanachapwa, wanang'oka na mikono. Watu mamia kama si kwa maelfu wakabaki hawana mikono yao. Sio kwamba walizaliwa hawana mikono, mikono ilikwenda kwa sababu ya Ukristo. Rafiki zangu, walikuwa wanavuta watu, wanavuta watu porini, watu wanavutwa porini, nyama zinakwisha, wanachomwa na macho yao yanachomwa na vijiti. Waliteswa Mkutano ule viongozi waliobaki wa kanisa lile la kwanza wakaitwa kwenye mkutano ule. Ulikuwa mkutano wa ajabu, haujawahi kutokea mkutano kama huo. Kwa sababu gani? Wajumbe waliofika, wengine walifika hawana mikono, wamefika wakiwa butu, hawana mikono. Mikono ilikwenda kwa Ukristo. Wengine walifika wanajisukuma kwa matako, miguu ilimalizika kwa sababu ya Ukristo. Wengine walifika wameshikiwa fimbo, wanakwenda kwenye mkutano huo walioitwa wa mabaki ya Ukristo, wametolewa macho, macho ilikwenda kwa sababu ya Ukristo. Wengine walifika pale wakiwa na sura ya ajabu sana. Walisema tutakufa, tutamalizika, tutaharibika, lakini siku moja Yesu atakapokuja hatarudisha mikono yetu tena, hatarudisha miguu yetu tena, lakini leo tutaitoa kwa sababu ya Ukristo. Leo tunacheza na dhambi, tunacheza na Ukristo, tunacheza na maisha ya dhambi ambayo wenzetu iliwagharimu hata kufa, wakitetea kitabu hiki, wakitetea neno la Mungu. Neno la Mungu, Ukristo unavyogharimu. Kurasa 1183, kurasa 1183, kurasa 1183. Waebrania sura ya 40. Biblia inasema hivi: wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka, lakini hawakuacha Ukristo. Wengine walijaribiwa kwa mapigo, lakini hawakuacha imani. Naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendewa mabaya. Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakupokea ahadi, hawakuingia mbinguni, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Walikuwa wanaweka Mkristo chini na wanachukua msumeno. Sio kwamba wanapasua mbao, wanapasua Mkristo. Msumeno unapita kichwani, kaka kaka kaka, pita kwenye ubongo, unakwenda na huko hai, unakwenda unakwenda, unafika kwenye shingo, msumeno unakwenda, unafika kifuani, inatoka na damu, inarudisha damu, inatoka na damu, inarudisha damu, mpaka Mkristo anapasuliwa kama mbao. Upande mmoja unakwenda kule, upande mwingine unakwenda kule, kwa sababu ya Ukristo. Wengine walikuwa wakipigwa kwa mawe, wengine walikuwa wakijaribiwa kwa njia hii na kwa njia hii. Watu hawa walikuwa wahitaji. Biblia inasema walikuwa wakizunguka zunguka, hawana nguo, hawana mavazi, walikuwa wakizunguka zunguka kwenye mapango na mashimo, wamevaa ngozi za kondoo, nguo hawana. Leo tunasema hata juu ya kujipamba, watu wanang'ang'ana na mapambo. Hapa kuna Wakristo hawana nguo, wanatembea porini wakiwa wamevaa nguo za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa katika mapango wakiishi mle ndani, na unajua, pamoja Walichokuwa wanafanya katika mapango yale, mama anachukua kinga cha moto, anamulikia mume wake, anamulika, na mume wake anaandika Biblia, anaandika kitabu cha Mathayo. Hakuna koroboi, hakuna mafuta, hakuna taa, hakuna umeme. Mama anamulika, anaandika kipande cha Biblia. Alafu akimaliza kuandika, anachukua kile kipande cha Biblia walichoandika kwa gharama kubwa, anaingiza kwenye ngozi ile aliyokuwa amevaa, anamwaga mke wake na watoto, mimi ninaondoka, tuonane paradiso, sijui kama itarudi tena. Anaondoka akiwa na kipande cha Biblia, anakwenda kuhubiri. Moto uliwaka ndani yao, walikuwa wanajisikia hawana amani wasipokwenda kuhubiri, ingawa kulikuwa na mateso makubwa, ingawa kulikuwa na mauaji ya kutisha, lakini walisema hatuwezi kuacha. Wanaondoka na kipande cha Biblia, anaaga mke wake, sijui kama nitarudi tena. Anakwenda kugonga kwenye milango mjini, anagonga usiku, asema hodi, hodi hapa. Wanafungua mlango, anaonekana mtu amevaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Anamwambia, nimekuletea Injili, nimekuletea neno la Mungu. Wengine walichukua wakawapa chakula, wakarudi kwenye mapango, na wengine waliwaambia wale maadui, wakaja wakawashika na walipelekwa magerezani, wakafia kule. Mama anabaki peke yake na watoto. Anachofanya mama ni kumkaririsha mtoto wake kitabu cha Mathayo yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Akimaliza, alimaliza darasa la kwanza, darasa la pili, kitabu cha Marko yote. Hiyo ndio kazi anayobaki na kuwafundisha watoto. Hata hivyo, wale maadui walipokuwa wanapata taarifa kwamba wako porini, wanawafuata, wanakwenda wanakusanya kuni, wanaweka kwenye milango ya pango yale, na wanawasha kuni zile, oksijeni yote kwenye pango inakwisha, wanakufa mle ndani, wanaoza mle ndani. Gharama ya kuwa Mkristo. Leo hatujui gharama ya kuwa Mkristo. Hatujui gharama ya kuwa Mkristo. Ukristo unagharimu kiasi gani? Rafiki zangu, leo kuna amani, leo kuna amani, leo kuna kila kitu. Hapa majirani wetu wanakufa kwa njaa ya neno. Hapa kuna vijiji watu wanakufa kwa njaa ya neno. Katika mji huu tu kuna watu wanakufa kwa njaa ya neno, na hao watu wanahitaji mkate wa uzima, na sisi tumeukalia. Ukristo wetu ni wa kwenda kanisani, tunarudi nyumbani. Ukristo wetu ni wa kwenda kanisani, tunarudi nyumbani, tunaandika nne na mke wako, mnacheka, mnaangalia video, mnafurahi, mnangoja tena siku ya ibada, mnakwenda kanisani. Hapa kuna watu ambao Ukristo uliwagharimu uhai wao, maisha yao mpaka kufa, lakini bado walikuwa na uchungu wa kuwapelekea watu ujumbe wa neno la Mungu. Rafiki zangu, niwaeleze kidogo. Wale mitume 12, Ukristo uliwagharimu sana. Yakobo, yeye Ukristo ulimgharimu kichwa. Alikatwa kichwa Yerusalemu kwa sababu ya Ukristo. Marko aliharibiwa kule Alexandria na kukatwa kichwa kikatili katika barabara na kutupiliwa mbali. Luka alitundikwa juu ya mti wa mzeituni na kuteswa vibaya katika nchi ya kimaendeleo ya Kigiriki.
Akasema, kama ni kwa sababu ya Ukristo, niko tayari kuingia katika pipa hilo. Wakamuingiza ndani ya pipa na akachemshwa mle ndani. Yesu akaingilia kati, kwa sababu kitabu cha Ufunuo kilikuwa kijaandikwa. Yesu akaingilia kati, akaokoa Yohana. Kaona ni mtu wa ajabu, akampeleka afie kwenye kisiwa cha Patmo. Ndipo alipoandika kitabu cha Ufunuo. Mathayo akafa kwa kuuawa kuna upanga mbali kidogo katika mji wa Ethiopia. Petro yeye alisulubishwa kule Rumi, kichwa chini, miguu juu. Petro yeye alisulubishwa chini, kichwa chini, miguu juu. Na unajua kuna wakati Petro alikuwa muoga kwa sababu ya Ukristo. Mateso yalikuwa makali, na hata kuna wakati Petro aliamua akimbie, lakini Yesu akasema, ninarudi kumfia Petro tena. Petro akakutana na mtu anaanguka chini na msalaba. Akauliza, Bwana, wewe ni nani unayeanguka chini? Akasema, mimi ni Yesu, nimekuja kukufia tena, nimekuja kukufia tena. Kamwambia, kama ni hivyo, mimi wasinifananishe kama na wewe, kichwa kiteremke chini na miguu iende juu. Rafiki zangu, kama tungekuwa na macho ya kiroho yanayoona, tungemuona Yesu akianguka kwenye sementi, kwenye floor, kwenye sakafu ya guest house ambapo umekaa ukizini. Tungemuona Yesu akianguka pale na msalaba, na anasema, dada yangu, baba, kijana, nimerudi nikufie tena. Kama tungalikuwa na macho, tungalimuona Yesu akianguka mbele ya kilabu ulipokaa unakunywa pombe, anakuambia, baba, nimekuja kukufia tena, damu yangu haikutosha, nimekuja kukufia tena. Kama tungalikuwa na macho, tungalimuona Yesu akianguka mbele yetu, anasema, baba, umeng'ang'ana na dhambi hii, nimeona nije nikufie tena, lakini hatuna macho ya kuona. Yakobo alitupwa toka katika kinara kirefu cha kanisa, alafu akapigwa kwa rungu mpaka alipokufa kwa rungu la msumari. Andrea alifungwa kwa msalaba huku akihubiri watesi wake mpaka alipokufa. Bartholomew yeye alifanyiwa mabaya kuliko wote. Yeye alichunwa ngozi akiwa hai, akachunwa ngozi, ngozi ikatolewa, ikabaki nyama. Wakamchukua Bartholomew wakaanza kumvuta bila ngozi, wanamvuta mjini bila ngozi, wanavuta nyama inatoka, inafika kwenye mifupa, mifupa inakwisha, wanamvuta bila ngozi. Bartholomew akafa kifo kibaya, njia yake ikiwa imeloa damu kwa sababu ya Ukristo. Thomas alisindikwa na mkuki wa mwili kule Coromandel, nchi ya East Indies. Yuda aliyeitwa Thadayo alipigwa mshale mpaka akafa. Mathias kwamba kwanza alipigwa kwa mawe alafu akakatwa kichwa. Barnaba mataifa alimpiga mawe mpaka akafa. Paulo baada ya mateso mengi na kusumbuliwa sana alikatwa kichwa na mfalme Nero. Stefano yeye pamoja na kuhubiri watu, yeye alipigwa mawe huku anahubiri watu. Stefano anapigwa mawe, anawaambia nimemuona Yesu ameketi katika kile kiti cha enzi, anasema Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Stefano akafa huku akitetea imani yake ya Ukristo. Shetani akafikiri kwa ajili ya kumaliza kuwatesa watu hao na kuwaua, hata hivyo damu yao iliyokuwa ikimwagika ilikuwa inakuwa kama umande Watu wanazidi kuongezeka na watu wanajitolea kufa kwa sababu damu iliyokuwa ikimwagika ilikuwa ya thamani sana. Miaka ikaenda, miaka ikaenda, ilipofika mwaka wa 538 mpaka mwaka 1798 shetani akaingilia kanisa. Kwa muda wa miaka 2260 shetani akaamua kuwatesa watunza amri za Mungu, ikiwemo na Sabato yake. Akaamua kuwatesa na kuwaua. Historia anasema watu milioni 50 walikufa wakimngoja Yesu. Tanzania tuko milioni karibu 20. Ongeza milioni 20 zingine unapata milioni 40. Ongeza milioni 10 wengine unapata milioni 50. Wamelala chini wanamngoja Yesu. Milioni 50 wamelala chini wanamngoja Yesu. Wewe leo umeng'ang'ana na damu. Yesu ametoa damu kwa ajili yako, na kuna watu hapa milioni 50 wanamngoja Yesu. Kama si upendo wa Yesu, Yesu akalisema hao wananitosha, waingie. Lakini Yesu anatafuta mpaka mtu wa mwisho aamue kukataa mwenyewe. Watu milioni 50 wamelala hapa kwa kumbukumbu, wakingoja parapanda itakapolia. Parapanda ikilia, watakatifu wakikusanywa, wapate kukusanywa. Leo tulicheze na Ukristo, rafiki zangu, ili wagharimu sana. Wengine walikuwa wakichomwa moto wakati huo wa zama za mateso, walikuwa wakichomwa moto, na wengine walikuwa wakiwekwa kwenye foleni kwenda kukatwa vichwa. Sio foleni ya kununua nyama, ni ya kwenda kukatwa kichwa. Askari amekaa pale na gogo, unafika unalala, unakatwa kichwa, damu inachuruzika, wengine wanachukua mwili wanakwenda kuzika, na Mkristo mwingine anasogea, anakatwa kichwa, anapelekwa kule, na mwingine anasogea. Rafiki zangu, mama mmoja aliposogea, kamwangalia yule askari, kampenda sana, uso unang'aa. Akamwambia askari, kabla sijakatwa kichwa, nina la kusema kwa ajili yako. Yule mama akamwambia askari, tunaokufa, tunauawa, lakini siku moja tutakuja kulipwa damu yetu. Tunauawa bila sababu. Akamhubiri askari kwa dakika 2. Alipomaliza kuhubiri askari, askari akachukua panga akaweka chini, akajiunga na laini ya Wakristo. Walikuwa wanaweka uwanja mkubwa, na uwanja ule watu wamekaa juu, si kuangalia mpira, la, mule ndani wamefuga nyati, faru, simba, na wanawafungulia huku wametoa Wakristo wameweka uwanjani. Faru anakuja anamshambulia Mkristo, anamtupa juu, anaweka pembe yake, anakuja anaingia. Warumi wanasema sawa, wanafurahi. Kristo anamekwenda huyo, anakuja mwingine anashambuliwa. Simba ambao wanajaa wanakuja wanashambuliwa Wakristo. Waliteswa kwa mateso ya ajabu sana kwa sababu ya Ukristo, kwa sababu ya Ukristo. Historia inasema yupo binti moja mdogo alikuwa anaitwa Perpetua. Perpetua yeye alikuwa na mtoto mmoja na alimpokea Yesu na kweli alimwamini. Na Perpetua akasema, niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Unajua, walichukua mti mrefu wakafunga miti kuni na wakamfunga Perpetua katikati, huku Perpetua akiwa katikati anaimba asipitwe na Mwokozi anapokuja mara ya pili. Wakaanza kuchoma kuni zile Chini huku zimefungwa na minyororo, na kuni zile zinawaka, moshi ukafika kwa Pepetua, joto likafika kwa Pepetua, na mwisho moto ukaanza kuunguza vidole vya Pepetua. Mama yake alikuwa pale na mtoto wa Pepetua analia. Mtoto analia, mtoto wa Pepetua. Mama anamwambia, Pepetua mwanangu, unaacha mjukuu wangu anabaki peke yake. Kwa nini ufe Pepetua mwanangu mdogo hivi? Mama, Pepetua mwanangu, kwa nini usikane imani yako uachane na mateso haya? Pepetua anaungua miguu huku analia na mtoto analia. Pepetua akasema katikati ya moto, mama, nimekutana na Yesu na siwezi kumwacha, niko tayari kufa kwa ajili yake. Pepetua akafa akiimba, sauti yake ikififia mpaka ilipokoma. Gharama ya kuwa Mkristo. Rafiki zangu, naomba kitabu cha nyimbo, wimbo huu wa namba 158, wimbo huu wa namba 158. Wimbo huu hauna mwandishi, hawakuweka mwandishi pale, wamesema tu arranged. Napoimba wimbo huu, ninafikiri wimbo huu uliimbwa wakati wa mateso makubwa. Hebu tuimbe kidogo. Umwendo gani nyumbani, Mlinzi kanijibu siku sasa waisha umacheo karibu usihuzunike tena, bali ule mwendo hata ushike ufalme kule mwangani. Akauliza, umebaki mwendo kiasi gani? Mbona mateso yamekuwa makali? Mlinzi akajibu, usiku sasa unakwisha, macheo yanakaribia, usihuzunike tena, elemea mwendo hata ushike ufalme. Ukristo unahitaji uvumilivu mpaka watu washike ufalme. Akauliza katika fungu la pili, na tena niliuliza nchi yote ikajibu, sasa mwendo watimika, o milele karibu. Usihuzunike tena, ishara kuu uzasonga na viumbe vyangojea sauti ya Bwana. Namba 4, siyo mbali na nyumbani, fikara tamu njiani, latu poza roho nalo lafuta machozi. Usihuzunike tena, o kitambo tutakutana wenye furaha kamili, o nyumbani. Maneno hayo yaliwapongeza, yaliwafariji. Akasema, usilie machozi tena, muda umebaki kidogo, tutafika nyumbani, tutakutana pale. Walikuwa wakiagana na wake zao, walikuwa wakiagana na waume zao, walikuwa wakiagana na watoto wao Tegemea kumwona Yesu. Kurasa 1184, kurasa 1184, kurasa 1184, Waebrania sura ya 12 na fungu la 4. Waebrania 12 na fungu la 4. Biblia inasema hamjafanya vita hata kumwaga damu mkishindana na dhambi. Hamjafanya vita hata kumwaga damu mkishindana na dhambi. Rafiki zangu, rafiki zangu wapendwa, dhambi iligharimu sana mbingu. Dhambi, kulipa gharama ya dhambi ili Mkristo apate nafasi ya kuingia mbinguni iligharimu sana mbingu, iligharimu sana. Kwani habari zilipofika mbinguni kwa mwanadamu ameanguka katika dhambi, baraza la mbinguni lilikaa, utatu ukakaa, malaika wakaacha kupiga vinanda vyao na vinubi vyao, huzuni kaingia mbinguni, baraza likakaa. Baraza lilikaa mbinguni, baraza la kumchagua Mwokozi. Nani aende? Nani aende? Nani aende kuokoa wanadamu? Nani aende? Nani aende? Ni nani atakaye kwenda kulipa gharama ya dhambi ili Mkristo apate kuingia mbinguni? Nani aende? Malaika nani atakaye kwenda? Gabriel ndiye aende? Nani aende atakaye kwenda? Mjumbe wa Mungu anasema alimuona Yesu akiingia kwa baba yake. Alipoingia kwa baba yake akamwambia, Baba, niruhusu niende nikaokoe wanadamu, watakufa, niruhusu niende. Baba akakataa, akatoka nje, akakuta malaika wamekaa, wanamuuliza, Bwana, unasemaje? Nani anayekwenda? Adamu mwanangu atakufa katika dhambi. Yesu akawaambia, sina jibu. Kaingia mara ya pili, Kiingereza nasema he was pleading with his father. Akaingia mara ya pili, akamuuliza Baba, niruhusu niende. Baba akakataa, akasema la. Katoka nje, kakutana malaika, wakaangaliana, wanatafuta njia ya kukomboa mwanadamu. Akaingia mara ya tatu, kamwambia Baba, usiponiruhusu sasa Adamu anakufa. Baba, Yesu akatoa machozi ya kwanza kwa ajili ya mwanadamu. Baba akamwambia, nenda, lakini itakugharimu sana. Nenda, lakini itakugharimu sana. Ilipofika wakati Yesu akateremka katika dunia hii, mwana wa Mungu, mfalme wa wafalme, aliyeumba mbingu na nchi, akazaliwa kwenye zizi la ng'ombe, mahali pa tetanus, mahali pa kila aina ya uchafu, mahali panaponuka, ndipo mfalme wa wafalme alilazwa pale, akitafuta njia, akiteremka kwa mara ya kwanza kuanza safari ya kukomboa mwanadamu. Hakuna mtoto wa maskini atakayezaliwa pale isipokuwa Yesu alizaliwa pale ili aokoe wale masikini wa mwisho. Akatembea katika dunia hii, akatembea katika dunia hii akiwa maskini wa mwisho. Hakuwa na godoro. Biblia yangu inasema alikuwa akilala kwenye mawe na mito yake ilikuwa ni mawe anaweka kichwani. Alikuishi maisha ya dhiki na umaskini, lakini sina haja ya kueleza maisha ya Yesu. Nataka tuende mpaka kwenye bustani ya Getsemane, Yesu anapoanza kufunga ripoti ya kuokoa mwanadamu na kulipa gharama ya dhambi. Alichukua wanafunzi watatu akaenda nao katika bustani ya Getsemane, na alipofika pale ndipo alipoona dhambi Ndipo alipoona jinsi dhambi inavyogharimu, ndipo alipoanza kulipa gharama ya dhambi, kaanguka chini. Yohana akamuuliza, Bwana, mbona leo unaanguka peke yako? Akasema, nina mzigo mzito, hamwezi kuelewa. Kainuka, kaenda, kaanguka chini. Hakupiga magoti kwa kawaida, alikwenda akaanguka chini, akaomba ombi baya, na kama lile ombi lingejibiwa, hakuna mwanadamu angalisimama hapa. Akamwambia, Baba, kama ingewezekana, njia nyingine ingetafutwa ya kukomboa mwanadamu. Mzigo huu ni mzito sana. Mbingu zikanyamaza kimya, hazikujibu. Akaanguka chini tena, akaomba ombi hilo hilo tena, Bwana, kikombe hiki kiniepuke, mbona kizito sana, mbona gharama hii ni kubwa, nitailipaje? Mbingu zikanyamaza kimya. Kaomba mara ya tatu, Mungu akatuma malaika, kaenda kamwonyesha Yesu video, sinema ya watu wa Kigoma watakaokombolewa. Akamwonyesha sinema ya Watanzania watakaokombolewa. Akaonyeshwa sinema ya wanaume na wanawake duniani watakaokombolewa kwa ajili ya kulipa gharama hiyo ambayo iligharimu kumwaga damu. Yesu alipoona wale watu, haiwezekana aliona nyuso zetu, yawezekana aliona uwanja huu, yawezekana aliona mkutano huu, akasema nitakufa kwa ajili yao, nitalipa gharama ya dhambi. Akakubali kulipa gharama ya dhambi. Usiku ule Yesu alipotia sahihi ya kulipa gharama ya dhambi, ndipo vita ilipoanza. Yule Yuda akafika na jeshi lake, na walipofika pale na marungu na mapanga, wanatafuta yule ambaye ni mwokozi wa ulimwengu. Wakafika pale na marungu na mapanga, wakasema tunamtafuta Yesu. Yesu akasema ni mimi. Na malaika yule aliyekuwa akimwonyesha video akaondoka, kabaki peke yake na wanafunzi. Vita vikaanza, wakamshika Yesu, wakamshika Yesu. Walipoanza kumpiga, Petro akajaribu kuingiza vita vya kimwili akashindwa, wanafunzi wakakimbia. Na usiku ule hakuna anayeweza kujua isipokuwa sinema iliyochukua mambo yaliyofanyika usiku ule. Itakapoonekana katika ufalme wa mbinguni, waliokombolewa watatoa machozi. Usiku ule mambo yaliyofanyiwa Yesu kwa ajili ya kukomboa mwanadamu. Aliyepiga kichwa alipiga, aliyepiga mdomo alipiga, aliyepiga makofi alipiga, aliyempiga ngwala alipiga, aliyekanyaga tumbo alikanyaga, aliyepiga kichwa alipiga. Yesu alifika mbele ya Pilato, uso wake umevimba. Wanasema, tuambie aliyekupiga ni nani? Kama wewe ni nabii, tuambie aliyekupiga ni nani? Usiku huu tuambie. Yesu akanyamaza kimya, Baba akanyamaza kimya, malaika wakanyamaza kimya. Yesu alipokuwa analipa gharama. Fika mbele ya Pilato, Pilato anasema, sioni hatia juu ya mtu huyo. Watu wanasema asulubishwe, na mojawapo ya sauti aliyosema asulubishwe ni sauti yetu wenye dhambi, dhambi zetu zilisema asulubishwe msalabani. Yesu akaanza kulipa gharama, kavuliwa nguo, kawekwa kwenye meza, katolekea askari akiwa na mjeledi una matao matatu, na kila mwisho wa mjeledi kuna vyuma vimekaa hivi. Yesu akaweka mgongo wake, askari akichapa mgongo ule, vyuma vinaingia ndani ya nyama, anavuta, vinatengeneza mfereji wa damu na maji kutiririka. Yesu akarudi Mgongoni vyuma vinaingia, anavuta damu na maji vikiteremka kwenye mfereji ule. Mwana wa Mungu, mgongo ule uliharibika, ulifanana na nyama iliyochomwa. Yesu akanyamaza kimya, akasema,